Kuna watu wa tabaka aina mbili, wengine wanafuata ubora wa kitu na wengine wanaangalia katika maslahi ya bei.
Wengine wananunua kutokana na maslahi ya bei, wengine wanafata ubora.
Ni asilimia kubwa ambao wanaangalia maslahi ya bei kuliko ubora wa kitu.
Kwa mfano, unaweza labda ukamshauri mteja aweze kununua labda weaving, ambayo weaving nyingine inauzwa 15,000, nyingine inauzwa 30,000, lakini ukamshauri ukamwambia hii ina ubora fulani. Mwingine anafuata ubora wa kitu, mwingine anafuata masilahi kulingana na uwezo wake.
Kwa mfano kuna weaving hapa, hii hapa imetoka nje, inauzwa shilingi 60,000, na kuna weaving fulani hii hapa, hii ni weaving ya ndani ambayo inauzwa shilingi 20,000.
Katika watu watano, wateja watano, wanaofuata ubora ni wawili.
Kwa sababu ukianza kuiangalia hii weaving inayotoka nje, kwanza ina ubora, pili ni ya kudumu, tofauti na hii hapa. Kwanza hata ukiangalia utagundua tofauti zake. Huwa siku zote sasa akiangalia ubora wa kitu, kwa wale ambao wanapenda vitu bora, inabidi achukue yenye ubora.
Kwa mfano, ukileta bidhaa original, wanaochukua wateja ni wachache, lakini ukileta bidhaa feki wanaochukua ni wengi. Kwa hiyo bado ina cost wewe mtu wa dukani, ina cost sana. Kwa hiyo hapo ni changamoto tu ya kuwashauri wateja kwamba kitu hiki ni kizuri, kitu hiki si kizuri sana, kwa sababu kitu hiki utatumia kwa muda wa siku 3, lakini kitu hiki utatumia kwa muda wa siku 5.